They best understand.
Serikali imeimarisha mageuzi katika bima ya hazina ya taifa kwa lengo la kuwanufaisha Wakenya wengi, kwa mujibu wa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Akizungumza wakati aliposhiriki mbio za Heart jijini Nairobi, Gachagua amesema kuwa serikali imejitolea kupunguza mzigo wa matibabu kwa wananchi. Fedha zitakazokusanywa kwenye mbio hizo zitatumika kuwatibu watoto walio na matatizo ya moyo.
The World Health Organization has established that 9 out of 10 children born with congenital disorder are in low and middle income countries. Dear runners, that is why the Karen Hospital Heart Run has become a symbol of compassion, resilience, and hope for children and families affected by congenital and rheumatic heart diseases. As we celebrate the 30th anniversary of the Heart to Heart Foundation, we recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries and their families. I therefore express my deepest gratitude to the Karen Hospital and the Heart to Heart Foundation for the utmost dedication to this noble cause of giving our children a second chance. The Karen Hospital has led by example. I challenge the other hospitals and medical stakeholders to emulate this initiative.
Naam, bila shaka mtazamaji, hizo ni mbio za hospitali ya Karen iliyoko papa hapa jijini Nairobi na wala sio hospitali ya Mater ambayo iliendesha shughuli za mbio hizo juma lililopita. Asante sana kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Mbiu Weekend. Tuchukue mapumziko mafupi alafu tunarejea, tungali na mengi.